Kilimi hakiumiki kwa meno. Mdomo una mengi, kuna meno, ulimi na kilimi miongoni mwa mengine mengi. Ulimi aghalabu hupata jeraha la kuumwa kwa meno hasa mtu anapokula au kutafunwa. Waswahili utawasikia mara wakisema nani amenitaja, kisa kajiuma. Ila hiyo ni dhana tu inayoletwa na imani ambazo zina ulemavu wa ithibati. Lakini tunachokilenga hapa ni kilimi, kimekingika na hatari ya meno. Kisa na maana kiko sehemu ambapo japo kimezingirwa na meno ila hakifikiki hata meno yataka vipi. Maumbile yake ni kuwa kisifikiki na kingine chochote ila tonge tu zipitazo koromeoni. Hapa ni kuwa hakuna kinachomsibu mtu ila amri ya Mungu. Utakuwa na wengi wanaokuchukia na kupikia majungu, iwe kazini au mitaani. Wengi wakuombeao mabaya na wanakuzingira kila uchao kuendea vilingeni, wala usio na shughuli nao. Watamaliza mapato yao kwa waganga na wachawi, ila kama Mola hajaamua udhurike, basi watakuona we mchawi. Kwa hiyo usipoteze wasaa wako kushughulika na vidudu watu, maana kubwa lao ni kudhihirisha ubaya wao, ila aghalabu mabaya hayo huwarudia wenyewe, hasa ikiwa wanamlenga ana imani kubwa ya kadari ya kheri na shari kuwa zinatoka kwake Maulana. Hapo basi itakuwa ni vigumu wewe kudhurika, kama vile kilimi ambacho hakiumiki kwa meno. Na hiyo ndio akiba maneno.